Usisahau kusubscribe, like na comment.
Jamani, usijali, karibu.
Alafu duka lenu linaitwaje kwani?
Duka tunaitwa Trishalin.
Jamani, mzigo mpya uingie.
Ah, mzigo mpya unaingia Jumanne mamangu, wala usijali.
Ukiingia basi utanipigia.
Nitakupigia simu. Sawa?
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Karibu sana. Followers.
Followers.
Karibu shoga yangu.
Bwana, mbona umenichanganya?
Shoga yangu bora umekuja.
Kwanza kabla yote Mama Dame, kwanza umenichanganya. Mimi kashanga umenitumia picha kama tatu. Sema bazee, sema nini?
Angalia.
Mzigo mwingi.
Angalia vitu. Umeviona? Umeona mambo yako?
Jamani.
Yaani ushindwe wewe.
Shogangu leo mbona umeniosha macho? Yaani nakwambia leo nitataja rangi Kiingereza. Kuna purple, kuna green, kuna kuna yellow jamani.
Kuna blue, kuna yellow.
Lipa nne.
Ili hapa.
Umechanganya la njano.
Njano.
Njano blue. Njano. Nipe hilo.
Yote yako utajaribisha.
Umenichanganya shogangu. Leo umeingia mzigo.
Sasa
Alafu shogangu si unajua kama nina followers wengi.
sana.
Wewe unajua.
Ndio maana mimi nakutumia.
Anasema kunitumia tutumiane shoga yangu.
Kweli. Asante pa, ngoja nikupe hiyo hela.
Nitolee hiyo ya njano kama kiini cha yai.
Nimeingia tu nikasema kashoga yangu wewe ndio wa kwanza.
Kabisa.
Sababu wewe unanitafutia.
Huyu mdogo wako.
Mdogo wangu chinaimba chetu.
We, mbona kavimba uso na miguu hivi? Basi watu wazima tunaelewa. Hapo ndio wa kwanza eh?
Umeona kitu hichi?
Ndio wa kwanza eh. Jamani.
Umeona bwana?
Kwanza shoga yangu nikwambie. Kwa kupitia mimi kwa hii nguo nauza.
Sasa sana.
Si unajua mimi na followers. Si unajua lakini.
Mimi nakujua.
Sasa hii hapa hii. Hii sasa ndio kwenda kuonyesha ndugu yangu hapa na shughuli. Ile shughuli nakwambia wale sio wakojani wale. Na shughuli nenda zangu Zanzibar mimi nakwambia.
We. Ndio hapa hapa sasa.
Sasa wale nikasema hapa lazima wachanganyie. Yaani bila kuwapigia vitu kama hivi. Huyu jamani nafu na imidoli nayo hiyo unaitoaga jamani.
Ah, hii si ndio ya kurembesha.
Unavyoiona hivi na mimi unanichanganya utafikiri mami kidogo.
Kajaribu hiyo hapo, ujaribu na hii pale ushauri.
Mimi kwangu mimi amelala mpaka ni ya boost. Shoga yangu sio kama na followers. Acha nijaribu.
We.
We.
We dada, shoga yako kaingia na viatu mpaka ndani.
Mwache mdogo wangu, si unajua unamtumia kwa ajili ya followers, ndio atupatie hela hapa mjini. Haya.
Mama Dame.
Niambie.
Nasema mzigo leo umetoa wapi huu maana?
Hii ngoma Dubai.
Dubenga.
We.
Niangalie.
Shoga yangu. Followers! Hapo natengeneza hivi.
Shoga yangu, angalia kitu wewe.
Tayari. Wewe kufunga kwanza zipu.
Shoga yangu na mimi naziwa.
Ziwa limekaa lakini limefika babu.
Babu wewe kutumika huku jamani. Wewe hatari.
Limefika sehemu yake. Shoga umefanya.
Vipi kwenye makufunga sema?
Imefunga.
Shoga yangu hapa sikwambii. Hapa ni kuzamia kwenye shughuli. Sasa sikiliza. Followers.
Followers babu.
Sasa sikiliza, hebu nipatie ile hapo la blue. Nipatie hapo ya njano. Kama kiini cha yai, alafu na ile na papo.
Na papo.
Matatu.
Matatu.
Matatu yote itakuwa ya nne.
Asante shoga yangu, unaniingisha yani hatari.
Nipatie. Umesema mdogo wako eh?
Jua mdogo wangu.
Naona ndo ya kwanza imeanza hii eh. Sisi tunaelewa watu wazima.
Ndo.
Mimi nimetoa hizi 20 eh.
Wewe.
Ah.
Lakini mbona bado unaonekana mbichi?
Mimi ni mbichi sasa, sipendi kuzeeka.
Au nyauki?
Na nyaukaje mimi?
Huwezi kujua kama 20 zimetoka hapa.
Mimi nimetoa 20.
Wewe.
Ah, mimi na utani. Huyu ndiye ameingia moja na kavimba vimba miguu mwenyewe. Hapa. Sasa shoga yangu nifanye hivi, nifungie tu.
Sawa, hizi sasa sikiza ngombe.
Nifungie, nibebe na midole yake, nitundike ili ikae vizuri. Kwa mimi nitakachokifanya sasa, nitaposti kila nguo.
Sawa.
Jumatatu na posti, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Sawa. Sawa, haina shida.
Ijumaa mimi nafanya shughuli zangu Ijumaa.
Okay, sawa. Lakini sasa kwa sababu ya shoga yangu, haya matatu 1 2 3 na ile hapa la 4. Nitakufanyia 460,000.
Yaani lakini
460,000 yote manne. Kwa sababu mmoja nauza 180,000 mpaka 160,000.
Yaani mimi sasa Mama Dame sijaelewa. Yaani mimi si kwa sababu ya followers.
Followers sawa shoga yangu, sikatai, lakini safari hii biashara imekuwa.
Unaona chua nini?
Hebu achana naye kwanza huyu tuongee.
Na mimi tunaongea na mambo yetu tena nacheka.
Sikiza nikwambie kitu. Biashara imekuwa ngumu sasa hivi. Daneni wanasumbua.
Mama Dame kwanza achana na huko, achana na huko Mama Dame. Sikiliza mimi kwanza. Sawa? Mimi kwanza nguo yako naipost kwenye page yangu.
Sawa, sikatai.
Na unajua mimi na followers wengi. Na ninapoipost mimi maana watu wengi mimi wananifollow.
Ndiyo najua. Kweli.
Na wana like, na wana comment.
Sawa, lakini
Kwa maana inakuwa ni rahisi wewe siku inakuwa ni rahisi. Mama Dame sikiza basi, kumbe kupokezana shoga yangu basi mbona hivi jamani?
jamani kila siku nitakuwa nakupa tu.
Jamani, followers wote wanaingia kwenye page yangu.
Ah, mimi hawafiki dukani kwangu.
Kwa hiyo maana yake ni maana mpaka napata kigumizi. Kwa hiyo maana yake mimi nivue.
Vua tu my dear, kweli.
Kwa hiyo kama umekuja kunichoresha, sio maana yake?
Kweli mpenzi. Hapana vua. Followers hapana kwa kweli safari hii.
Wewe nguo zote zimoja nne uchukue.
Sawa, sawa, basi tusisumbue nani?
Ah, si unanifilisi.
Kila mtu basi kama mtu ana chake, kama imefika hatua hiyo, kama kila mtu anaamua kuvua, sawa.
Wewe unataka kunifilisi nguo nne.
Lakini mama Dame kiukweli mimi sijapenda. Sijapenda, lakini mstaarabu tu. Mara nyingi mimi nafanya kwenye maduka yao, nikichukua nachukua nguo moja kwa moja jumla hiyo viatu, mawigi.
Ah, shoga yangu. Moja mbili, lakini shoga yangu nne.
Sijapenda.
Ah.
Nasema sawa, haya yote maisha.
Safari hapana, mzigo mwenzangu nimechukua bei sana.
Wewe umeamua. Sawa. Tusiongee maneno mengi. Kwa mimi wewe ushaamua. Si maana nguo gani?
Nguo yangu ipo wapi?
Nimeiacha huko. Shika. Kwa mimi kuanzia leo nikwambia kuanzia leo naomba usinihusishe masuala siku kufanya matangazo, si nikupostie, sitaki follow.
Sasa shoga yangu jamani, ndio shoga uishe hivyo.
Mimi naenda zangu. Wewe unafanya nini? Unanipiga picha, si ndio?
Hebu achana naye bwana.
Unanipiga picha, unanipiga picha. Ndio unanipiga picha.
Mikopo yako wewe nipige picha hivi.
Unanipiga picha. Toka mwanzo unanipiga picha.
Wewe samahani.
Umenisikia?
Piga
Ah,
Hajakupiga picha jamani,
picha.
umenipiga picha nimeona.
sasa hivi.
Lengo lenu ni mnipiga picha mniposti kwenye page zenu, sitaki.
Sitaki kwamba duka langu nimekwambia, naomba uondoke, naomba uende.
Sasa sikiliza, subiri, Mama Dame, mimi mkofi wa maneno.
Naomba uondoke.
Mimi mgomvi wa maneno, sawa?
Mimi mwenyewe na maneno
Wewe mkofi wa maneno
Nasemaje?
nayajua.
Wewe si mkofi wa vipigo, mimi mgomvi,
kwenu, si kwenye duka langu.
Wewe huyu shoga yako
sikiliza.
Nakujua mgovi.
mkopaji aende huko forward forward kitu gani?
Nasemaje? Kama mnipiga picha kwa ajili ya kuniposti, sasa mimi nakwambia mimi mtanitaga.
Wewe.
Nitawataga.
Wewe.